Naam, karibu sana ndugu yetu, na leo tuende tukaangalie jinsi gani tutakavyoweza kuhudumia maharage yako, na hasa hapa baada ya kuweza kupanda maharage, na je, huduma gani zinazofuata baada ya hapo. Ndugu yetu, mara baada ya maharage kuota, mara nyingi huwa tunasubiria kidogo, tunaangalia hali itakavyokuwa, kwa sababu inawezekana mbolea labda ikuweza kutumika vizuri. Kwa hiyo je, maharage yanatoka kwenye hali gani? Lakini kama maharage yametoka vizuri tu na hayana shida yoyote, na hasa sasa utaangalia kwenye rangi ya maharage yako, lakini utaangalia hata afya tu ya maharage yako jinsi yatakavyoweza kutoka. Sasa mara maharage yanapoanza kutoka vizuri na yakishakuwa kwenye jani, majani kuanzia 4, 5, utaangalia uchanganyaji wa majani jinsi ukuaji unavyoweza kwenda. Ndani ya wiki 2 hadi wiki 3 maharage yanakuwa majani yamechanganya vizuri, endapo tu kama atakuwa yametoka vizuri. Kwa hiyo ukiangalia, sisi leo tunaenda kuonesha maharage huduma atakazoweza kuendelea ndani ya mwezi mmoja au ndani ya wiki 4 baada ya hapo. Ni huduma zipi ambazo unaweza ukazifanya, na hili litakuwa somo letu la leo, na tunaamini itakusaidia wewe kama mkulima.
Sisi kama crew ya Agalus TV tunafurahi kufikisha subscribers ama wafuasi 70,000. Shukrani za dhati kwa Mungu aliyetupa uhai toka Juni 2020 mpaka leo hii, na pia shukrani zikurudie unayetusupport. Bila wewe tusingefikia hapa. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia yetu, na kama hauja subscribe tafadhali subscribe, like na comment ili tufike mbali zaidi. Asante kwa kuwa mwanafamilia wetu.
Na ndugu yetu, maharage yetu hayo yana muda wa mwezi mmoja na ni wastani wa wiki 4. Na sasa hivi tunachokifanya hapo ni kuhakikisha kwamba tunapiga zile mbolea maji au booster, na booster hizi ni kwa ajili ya matunda, kwa sababu ukiangalia maharage yetu na sio mabaya sana, yanaendelea tu vizuri. Kwa hiyo mbolea ambayo tunaitumia hapo sasa ni ile booster kwa ajili ya matunda zaidi, na vile vile tunapiga vile viuatilifu kwa ajili ya, au zile dawa kwa ajili ya wadudu, kwa ajili ya kuua wadudu mbalimbali. Lakini vile vile tunazingatia matumizi vile ya dawa au vile viuatilifu kwa ajili ya ukungu. Yaani dawa za ukungu tunazipiga hapo kwa sababu huu msimu ni wa mvua kidogo na baridi inakuwa ni kali sana, kwa hiyo maharage yanaweza kaungua. Kwa hivi ndio tunavyoweza kuhudumia maharage yetu mpaka atakapofika hatua hii. Na hapo lakini ukiangalia maharage yanaenda kujiandaa kwa ajili ya kuanza kutengeneza maua. Na utajuaje kama maharage yako yapo tayari kwa ajili ya maua? Utaona dalili ya kamba, yani majani ya mwisho haya yanatengeneza hii kamba. Ngoja tukuoneshe hapa. Ya, umeona hii kamba inaanza kutengenezeka au kutengenezwa, hii kamba inaanza kwenda inatengeneza kama kamba hivi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni dalili mojawapo kwamba muda si mrefu maua yataweza kuanza. Na kumbuka kwenye kutumia dawa mbalimbali tunavyoweza kupiga kipindi kama hicho, maua yakishaanza tu huwa tunapumzika au tunaacha kupiga hizo dawa, kwa sababu maua yakishaanza hautakiwi kupiga hii na sumu yote au dawa yote ile kwa ajili ya, yanaweza yakapukutisha maua, lakini vile vile yanaweza yakafukuza wadudu ambao kama vile wadudu kama nyuki, wadudu kama vipepeo, hii kwa ajili ya uchavushaji wa haya maua. Kwa hiyo sio vizuri sana kupiga hizo dawa au hizo sumu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki ndio tuwa tunakazana sana kupiga hapa, angalau kila baada ya wiki moja au wiki mbili, inategemea na matumizi ya dawa husika jinsi ilivyoelekezwa. Na hasa hasa kwa kipindi ambacho cha baridi kama ni kali sana au mvua, kipindi kama hiki cha mvua, mara nyingi huwa tunatumia muda angalau wa wiki moja, tunapiga mara moja au mara mbili kulingana na hali ya hewa jinsi itakavyokuwepo, hasa hasa hizi dawa za ukungu.
Tunatambua ni ndoto yako kufanikiwa katika kilimo na ufugaji. Agalus TV hatujakuacha, kuanzia shambani mpaka mezani, kutoka bwawani, bandani mpaka sokoni, iwe ni kupanda mpaka kuvuna, bila kusahau kutoka yai, kifaranga mpaka kuku na faida yake yote. Hatua kwa hatua, Agalus TV tuko na wewe. Rejesha upendo wako kwetu kwa kusubscribe, like, share na kukomenti. Asante kwa kutuchagua.